In this video nitakutajia na kuelezea fikra 7 hasi za kuziepuka kama unataka kupata mafanikio kwenye hicho unachokifanya au kwenye maisha yako. Coming up right after this. Welcome back, mimi ni Zahirgomelo, karibu sana kwenye channel hii ya G Online. It's all about positive mind, vibes and life. Kama ni mgeni hapa basi subscribe na bonyeza kengele kilichopo pembeni hapo ili kupata taarifa pale ambapo napokuwa nimeupload video, ndio unapata taarifa kuwa kuna video mpya kwenye channel hii. Lakini pia uko huru kabisa comment chochote kile kuhusiana na hiki ambacho tunazungumzia leo. Lakini pia kama utakuwa umependa hii video, like kubwa zaidi, usisahau kushare na watu wengine ili wapate kujifunza zaidi na zaidi. So kuna link hiyo unaweza kutumia kushare na watu wengine kwenye mitandao mingine na all that kind of stuff. Share then watu wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. So kama unataka kubadilisha maisha yako na kupata matokeo mazuri kwenye maisha yako, lazima utoe fikra hasi kwenye kichwa chako. Kuwa na fikra chanya ni kitu kizuri, ila lazima uanze kuondoa fikra hasi ili uweze kuendelea mbele. Watu wengi wana focus kwenye kufikiria mambo chanya, by the way ni kitu kizuri, ila wanashindwa kuondoa mawazo au fikra hasi kwenye vichwa vyao, na matokeo yake wanashindwa kuendelea mbele kwa sababu still wana fikra hasi kwenye vichwa vyao. That's why leo nikaamua kushare na wewe fikra 7 hasi za kuziepuka kama unataka kupata mafanikio kwenye hicho ambacho unachokifanya au kwenye maisha yako kiujumla and all that kind of stuff. So let's jump into it. Fikra ya kwanza ni kuogopa kufanya makosa au kuanguka katika maisha. Hiki ni kitu cha kawaida. Haina haja ya kuogopa kufanya makosa au kuanguka katika maisha. Kuanguka na kufanya makosa ni kitu muhimu kwenye mafanikio yako, kwa sababu hivi vitu vitakufanya wewe kuwa jasiri na pia utakuwa na uwezo wa kutambua udhaifu wako na kujifunza zaidi na zaidi. We all learn through mistakes and failures. So usijali kama utaanguka kwenye maisha au kama mambo yako yatashindwa kwenda kama vile ambavyo ulivyotarajia. Hebu jaribu kujifunza kusoma biographies za watu maarufu au watu ambao wamefanikiwa, utaelewa kuwa wote hao walipitia hivi vitu, kuanguka na kufanya makosa yote haya yaliyotokea, ila tu waliamua kuchukua uamuzi sahihi wa kuendelea ku hold on na kwa kusukuma zaidi kuhakikisha kuwa wanapata mafanikio mazuri au matokeo mazuri kwenye maisha yao. So hii pia kwako inatakiwa iapply kuwa hivyo. Tony Robbins anasema success in life is the results of good judgment. Good judgment usually is the results of experience. Experience is usually the results of bad judgment. So usiogope kuanguka. Ondoa fikra hiyo kwenye kichwa chako right now. Kama unataka kupata matokeo mazuri kwenye maisha yako, kupata mafanikio mazuri, then ondoa fikra hiyo. Hiyo ni fikra ambayo ni hasi, very negative thoughts. So iondoe kwenye kichwa chako right now kama unataka kufanikiwa kwenye hicho ambacho unachokifanya muda huu. Now fikra ya pili hasi ni kuwa na wasiwasi na kujiona duni kuwa huwezi kufanya kitu chochote. Hivyo unafikiria kuwa hauna uwezo wa kufanya kitu chochote ili ufanikiwe. Well then, fikiria tena, hakuna mtu ambaye alianza na kila kitu. Hivi unajua kwamba every master was once a beginner? Acha nikuambie kuwa washindi hawazaliwi ila wanatengenezwa. Angalia watu wote waliofanikiwa ambao wamefanikisha malengo yao katika maisha yao. Hivi unajua kuwa nao mwanzoni walikuwa kama watu wa kawaida tu, walikuwa wafahamiki, walikuwa hawajui chochote, walianza from the scratch. Then hata hawa pia waliofanikiwa walianza kama mtu mwingine wa kawaida, lakini waliamua kuwa na uhitaji wa kupata matokeo mazuri makubwa kwenye maisha yao, wakafanya kazi kwa bidii na wakawa hapo ambapo walipo sasa hivi na mafanikio makubwa. Nawe pia unatakiwa kuwa hivyo. Acha kuwa na wasiwasi na kujiona duni kuwa hauwezi kufanya chochote na kuwa unauoga hauwezi kufanya kazi kwa bidii na kufanikisha malengo yako. Una uwezo mkubwa kuliko unavyofikiria. Siku zote unaweza kujifunza na kuboresha maarifa na kuwa vizuri zaidi kwenye hicho ambacho unachokifanya. Let's say kuna kitu ambacho unachokifanya right now, you gotta go, una dream, una lengo. So kuna vitu vipi ambavyo utakiwa uendelee kujifunza zaidi ili uweze kukua zaidi kwenye hilo lengo lako ambalo unataka kulifanikisha, right? Kuna audiobooks, kuna vitabu mbalimbali. So and all this kind of stuff zinaweza zikakufanya wewe ukakuza fikra yako na kuboresha zaidi na ukafikia pale ambapo unapohitaji. So acha kuwa na fikra ya kuwa kwamba huwezi kufanya kitu chochote na kuwa duni. Fikra ya tatu hasi ya kuepukana nayo kabisa ni kuridhika na kutotaka kujaribu vitu vipya. Na sumu kubwa ambayo inaweza kazuia watu wengi kutoendelea mbele kwenye maisha yao ni kuridhika na kutotaka kujaribu vitu vipya. Kutojifunza vitu vipya, hii itakufanya uwezo wako kutofika mbali na kuwa na uwezo wa kuelewa vitu vingi zaidi na zaidi. Kama Albert Einstein alivyosema, a ship always safe at the shore, but that is not what it is built.
So acha kuridhika na siku zote jifunze vitu vipya. Jipe changamoto ya kufanya kitu kipya. Jaribu jambo ambalo hujawahi kufanya huko nyuma. Jiboreshe zaidi na kuongeza maarifa, jifunze na kufanya vitu vipya. Hii itakufanya ukue zaidi na kuhimili ushindani uliopo kwenye hicho ambacho unachokifanya. Labda inaweza ikawa ni ngumu kukubali, lakini huu ndio ukweli. Dunia siku zote inabadilika, na kama utashindwa kujaribu vitu vingine na kuboresha na kufanya vizuri, basi hautofika popote kwenye hicho ambacho unachokifanya. Usiridhike kabisa, endelea kujifunza vitu vipya every single day, every single day. Sasa hivi kuna sehemu nyingi, platform nyingi ambazo unaweza kupitia hizo kujifunza kwenye lengo lako, kujifunza kwenye hicho kitu ambacho unachokihitaji. Let's say unataka kuwa mjasiriamali, kuna ways za kuwa mjasiriamali. Let's say unataka kufanikiwa kwenye kitu fulani, kuna sehemu nyingi, platform nyingi, online platform kama hii kupitia YouTube hapo unaweza kujifunza vitu vingi pia. Kupitia channel ya G Online unajifunza vitu vingi pia, kuongeza na kuboresha ufahamu wako wa vitu na kuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi na zaidi. So just don't relax, just keep on trying new things every single day. Hii itakusaidia sana. Fikra nyingine hasi ya kuiepuka ni kujifanya unajua sana. Hivi unafikiria tayari ushajua vyote ambavyo unahitaji kuvijua? Kama ndio, basi utakuwa ushafanikiwa tayari. Lakini kama bado haujafanikiwa na kama hauko pale unapohitaji, basi kuna kitu haukijui. Sema tu hauko tayari kufanyaje? Kujifunza. So unaweza kuattend seminar mbalimbali na watu tofauti, then unakutana na wale ambao wanajifanya wanajua sana, lakini at the end of the day ukiangalia bado still now hawajafanikiwa, hawajafikia ile stage ambao wao wanahitaji kwenye maisha yao. For example, this last week nilikuwa kwenye seminar moja, na kwenye seminar kulikuwa na speakers mbalimbali, na nilikuwa tumekaa kwenye line moja hivi na watu kadhaa. So sehemu ambayo nilikuwa nimekaa kulikuwa kuna dada mwingine amekaa pale. By the time alisimama speaker mmoja kuongea, then yule dada akaongea maneno like huyu naye anachokiongea tayari sisi tushakijua, right? So kwenye akili yangu ikaja kitu nikasema kwamba kama uko unakijua hichi kitu ambacho huyu speaker anakiongea, then why are you here? Why you attend hii seminar? So hayo ni maneno ambayo yalikuwa na run kwenye kichwa changu kuhusiana na yale maneno ambayo ameongea yule dada. By the time seminar ikaendelea na all that kind of stuff, so kuna watu hao ambao wanajifanya wanajua sana, na hii inamaanisha kuwa kama unajifanya unajua and still bado hujapiga hatua kwenye maisha yako, this means kuna kitu haukijui. Sema tu hauko tayari kutaka kujifunza. Hapo ulipo ni kwa sababu ya kile ambacho unachokijua. Hicho ambacho unachokijua ndicho ambacho kimekufikisha hapo ulipo sasa hivi. So kama unataka kwenda juu zaidi na kufanya vizuri na kupata mafanikio zaidi, unahitaji kujifunza vitu vipya usivyovijua. And that's why kuna msemo unasema penda kujifunza kila siku. Sasa hivi kuna vitu vingi, narudia tena kusema kuna sehemu mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia hizo kujifunza. Kuna online platform, kuna vitabu, kuna audiobook and all kind of stuff, kuna YouTube channel kama hii hapa. Unajifunza vitu vingi ambavyo vinakusaidia kukua na kukuza maarifa yako kufikia katika ile hatua wewe ambayo unahitaji kufikia huko. So acha ile tatizo la kujifanya unajua sana, right? Kwa sababu utapokuwa hivyo, this means hautakuwa na utayari wa wewe kutaka kujifunza vitu vingine. That is the very negative thought. So achana nayo kabisa. Fikra hasi nyingine ya kuiepuka kabisa, in case kama unataka kufanikiwa kwenye hicho ambacho unachofanya au kwenye maisha yako kiujumla, ni kulaumu au kulalamika bila ya suluhisho. Some people say that if you don't complain, you don't grow. It is true to a certain point. I believe unatakiwa kuwa na suluhisho na sio unalalamika tu kila kukicha. We kila siku ni kulalamika tu, lakini hauna suluhisho ya kitu ambacho unachokilalamikia. Leo si watu wanalalamika pesa ngumu, maisha magumu. Oh, Magufuli kafanya maisha magumu. So then what? Did you find the solution of the problem? Did you? Or you're just complaining? Na pia acha kulaumu wengine. When you point a finger at someone, three of your own fingers are pointing back at you. Njia nzuri ya kuondokana na fikra hii hasi ni kuchukua hatua ya yale ambayo wewe unalalamika. Na sio tu unalalamika, unalaumu watu wengine, unalaumu rais, unalaumu uchumi, unalaumu serikali and all that kind of stuff. So just try to find the solution of your own responsibility, of your own life. Ujue una survive vipi. Sawa, pesa ngumu. So what's next? Utakaa nyumbani, utakaa tu kijiweni, then unapiga tu mdomo, pesa ngumu, rais kafanya pesa kwa ngumu and all that kind of stuff. Find the solution. Go out there, find the work, do the job and all that kind of stuff. You get money and then you take care of your responsibility. So don't waste your time just complaining, blaming others and all that kind of stuff. That is a very negative energy, very negative thought. So achana nayo kabisa hiyo. In case kama unataka kupiga hatua kwenye hicho ambacho unachokifanya au kufanikiwa kwenye maisha yako in general, then Acha kulaumu, acha kulalamika na acha kulaumu watu wengine. Hii itakuwa ni vizuri sana kwako na kwa maisha yako pia. Na fikra hasi nyingine ya kuepukana nayo kabisa ni kujifananisha na wengine. Nowadays tuna hawa watu wengi sana. Kama unafanya hivi itakuwa ni ngumu sana kwako wewe kufocus kwenye plan zako. You see, when you're trying to compare yourself with others, haraka sana utajisikia duni na mnyonge na kupoteza your self confidence. Do you know why? Simply because kuna huyo mtu ambaye unajifananisha naye anafanya vizuri zaidi yako, na huyo ndo wewe ambaye unajikompea naye kwa sababu tu unataka kuwa kama yeye, wakati mwenzako kashapiga hatua kubwa sana kimaisha na wewe ndo kwanza unaanza. So if you want to play a comparison game, you will never end. Moja kati ya mtu tajiri sana duniani, Bill Gates, alisema maneno haya: don't compare yourself with anyone in this world. If you do so, you are insulting yourself. Kamwe usijaribu kujifananisha na mtu yoyote hapa duniani. Kama unafanya hivyo, basi ujue unajitukana. So just be you and be real to yourself. Just stay on your lane and keep on doing what you're doing. Haina haja ya kukaa na kujifananisha na watu wengine and all that kind of stuff. Lakini unaweza kuwa na mentor. Mentor ambaye unamwangalia, anakufundisha vitu mbalimbali ambao ni very positive. So you can be with mentors, but don't copy. Don't copy other people's life. Don't copy other people's lifestyle. Akati wewe hujafikia kuishi kwenye yale maisha. Mwingine ashafanikiwa, lakini unaona kwanza unaanza, but hii inakulazimu kwa sababu unataka kujifananisha na yeye na huna uwezo wa kuafford kupata kitu kama alichokipata yeye, then ndo hapo unaanza kupata tamaa ya kwenda labda kukopa nguo, kuazima nguo and all that kind of stuff. So just stop that. Just be you and be happy to yourself. Sasa hivi kuna vijana wengi ambao unakuta wapo Instagram, they're just pretending the life that they are living, lakini in real life hawaishi yale maisha ambao unakuta mtu anapost kwenye Instagram kwamba anaishi, just simply because anaiga mtu mwingine, labda ni maarufu and all that kind of stuff. So just be you and be real to yourself and believe yourself, then there you go, you can achieve what you want to achieve. Now, fikra hasi nyingine ya kuepukana nayo kabisa ni kujaji vibaya watu wengine. Now, hii ni issue kubwa sana and especially unaikuta kwenye mitandao ya kijamii, na hasa unaikuta kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, Instagram, Facebook, Twitter and all that kind of stuff. Now, utakuta mtu ambaye amekuzidi mafanikio amepost picha yake, then amepost labda nyumba yake au gari yake, then utaposhuka kwenye zile comments watu wameandika, then unakutana na very negative comments. Watu wengine wana comment vibaya, wengine wanatukana and all that kind of stuff. Mtu anaweza kumshutumu mtu, mtu tu anaenda kucomment kwenye ile picha kwamba atakuwa muuza madawa, atakuwa labda ni Freemason, ameweza kupata hiki, ameweza kupata nyumba kama hii, ameweza kupata gari kama hii. Those are very negative things. So instead ya wewe kucomment vibaya na kumtukana yule mtu au kumtukana mtu ambaye unamjua amekuzidi kimafanikio, ameamua kupost kile kitu ambacho amekipata baada ya kufanya kazi kwa miaka na miaka, then akaamua akanunua nyumba nzuri, maybe akanunua gari nzuri. Take those successful things, take those achievement ya huyo mtu ambaye unamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii iwe kama changamoto kwako na wewe kufanikisha malengo yako ya kufikia hatua kama hiyo. And don't do that. Don't just comment badly, don't just judge the person badly. That's the very bad thing. So stop that. In case unataka kupata mafanikio kwenye hicho ambacho unachokifanya, then stop judging people badly. So kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, jifunze kuondoa fikra hasi kwenye kichwa chako na panda fikra chanya ambazo zitakusaidia sana wewe kuendelea mbele. Swali langu la leo ni fikra gani hasi ambayo iliathiri na kukufanya ukashindwa kuendelea mbele kwenye maisha yako au kwenye hicho ambacho unachokifanya? Then nipe comment yako chini hapo. Kama utakuwa umeipenda hii video then like, lakini pia usisahau kushare na watu wengine ili wapate kujifunza zaidi. Kubwa zaidi, subscribe my channel na bonyeza kengele pembeni hapo ili kupata taarifa pale ambapo nitakuwa na upload video, then unapata taarifa na unakuwa kwanza kuiangalia hiyo video. So tutakuwa tuna upload video every week, every week. So fanya hivyo, subscribe, subscribe, subscribe ili usiwe mbali na G Online, ndio utapata taarifa direct kwamba kutakuwa na video mpya ambayo itakuwa imekuwa uploaded kupitia channel hii. Asante sana kwa kuangalia hii video mwanzo hadi mwisho, and I hope umejifunza kitu leo na utafanyia kazi haya ambayo umeweza kujifunza hapa na itakufanya kuwa bora zaidi na zaidi. So asante sana and I hope to see you next time.